Mwanaume mmoja mkazi wa mtaa wa Matejo B kata Sakina jijini Arusha amefumaniwa ndani kwake akiwa na mwanamke mwingine baada ya mkewe wa ndoa anaishi naye kwenda kazini. Akizungumza mwenyekiti wa mtaa huo Abdalla Idi amesema kuwa taharuki ilikuwa ni kubwa na usalama wa mwanamke aliyefumaniwa ulikuwa mdogo kwa sababu majirani wamekuwa wakimuona mara kwa mara akimleta mwanamke huyo wakati mkewe hayupo. Amesema kuwa mwanamke aliyefumaniwa naye ni mzazi mwenzake, hivyo alifika nyumbani hapo kwa ajili ya kufuata matumizi ya mtoto.
Mimi mama mtu mzima, kwa kweli hakijanifurahisha. Huyu kijana, huyu ni mke wa ndoa au ni danga? Hiyo tabia haipendezi. Hawara alomtafuta wakwake wa moyo nje ndani tofauti na mke wake, anatakiwa ampeleke gesti, sio amlete nyumbani. Nyumbani anaonesha nini? Kuna watoto, kuna majirani, kuna jamii. Anaifundisha nini jamii? Anaifundisha jamii ambacho ni kitu cha unyanyasaji wa kijinsia. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu huyu mwanamke mwenzetu ambaye ndio mwenye nyumba angekuja kwa hasira, kwa jazba, mpaka dakika hii kungekuwa kitu sio kizuri, angeshamuua yule mwenzake aliyomkuta ndani kwake. Lakini mimi ninavyoona adhabu kubwa imshikilie mwanaume. Mimi naona mwanaume apewe adhabu kushinda aloletwa. Jamani, mnaonaje? Ni kweli ni uongo? Wote wapate adhabu, lakini anayetakiwa apate adhabu ni mwanaume na mwanamke pia aonywe.
Na mwanamke pia.
Kwa nini unaletwa ndani kwa mtu hujui hapa ni nani anaishi? Huyu mwanamke ana makosa, huyu mwanaume ana makosa. Mwanaume ndo ana makosa zaidi. Mimi nataka apewe adhabu magereza miezi 6. Mwanamke akatoka kamwaga mumewe kaenda kazini. Mwanamke kaenda zake kazini, anapigiwa simu kwamba huku kwako hatujafurahia, hebu njoo uone sisi tukiwa majirani. Mtoto wa kike akapigiwa simu na majirani wenzake, kweli kuja akakuta mwanamke yuko ndani. Mwanamke akagongewa mlango hataki kufungua. Kagongewa mlango hataki kufungua. Kizuri yule mwanamke alichotumia busara na akili, ameenda kwa kiongozi wa mtaa. Kiongozi wa mtaa alivyokuja, mwanamke kafungua mlango, anamficha yule danga chini ya uvungu. Kweli hiyo? Ni kweli. Unamficha chini ya uvungu ili iweje? Wewe umeamua kuwa kidume, kaa kuwa muwazi. Lakini na kama ungemweka mke wako uwazi pia, bana, mke wangu mimi nataka kuongeza mke wa pili, hata usingemuingiza chini ya uvungu. Hiyo ni kazi ya watu hawa, mke na mume. Namleta mwenzako. Je, mke wangu umeridhia?
Wana watoto.
Wana watoto wawili. Lakini sasa hivi hatua tulioisikia eti kwamba alivyofuatwa na serikali ya mtaa, aulizwe ni kwa sababu gani umefanya hivi, anafungua kitanda ili akalale vizuri na yule danga au akaanze maisha mapya.
Sitoi chombo hapa.
Umeona?
Chombo hakitoki.
Hiyo kitu haijanifurahia nikiwa mimi kama bibi ya watoto wanayenyanyaswa mpaka na kitanda kinatoka.
Kila adhabu inapata mkondo wake.
Mimi nimesema mwenyekiti afanye kazi huko ndani alipomlengwa. Kitanda kisitoke na mwanamme atoke, atatoka kwa mikono ya serikali na mkataba upite.
Awamtoe hapa nje.
Ni nini kilichomsababisha mpaka alete unyanyasaji wa jinsia kama hii?
Hii ni mbaya. Mwanamke kama mwanamke unatakiwa uwe mshauri wa mwanaume. Unamwambia mwanaume gesti ziko nyingi, mimi kwako siwezi kwenda. Hivyo tu mwanamke unatakiwa ujiongeze. Kama ni mwanamke muoga, kama wewe sio muoga huwezi kujiongeza. Na pia mwanamke huyu inaelekea ni wa kila siku analetwa hapa. Sasa hivi na sisi tumechoka, tunataka tumwadabishe. Ndio maana tumesema watutolee. Tulipata taarifa kupitia kwa majirani. Hao ni wanaume wenye visonono, hawariziki. Hata umpe usiku kucha riziki. Amsubirie huyo mwanamke mwenye UTI zake, tunamtaka. Hivyo tu. Anayevunja nyumba za watu tunamtaka atoke.
Hiyo ni mbaya, lakini hapo kunategemea, kuna pande mbili. Kuna sisi wenyewe wanawake pia kuna sehemu tunakosea, na wanaume pia kuna sehemu nayo wanakosea. Mwanamke naye atakiwa, inawezekana atimize naye majukumu yake kwa mume wake. Lakini kingine nakuja kwa hiyo, nimekuja kwa mwanamke, nakuja kwa mwanaume. Mwanaume naye kuleta mtu hapo nyumbani sio vizuri, kwa sababu ana familia, ana majirani wanamzunguka. Inamaanisha hata wale mke anapotoka mwanaume kaleta mwanamke mwingine, inamaanisha kabisa huyu mwanaume hamheshimu nani? Mke wake. Kwa hiyo ni kitendo ambacho sio nini? Sio sahihi. Na shauri wanaume kama wanaume, hata kama una mambo yako huko, Usipende kumdhalilisha nani? Mkeo, maeneo, mazingira anayofanyaje, anayoishi. Na vile vile wanawake pia tuwe na utaratibu wa kuongea na kuongea vizuri na waume zetu. Inawezekana kuwa kuna tatizo hapo katikati, wenyewe wanajua au kuna nini, lakini yote kwa yote mwanaume astahili kufanya hayo mazingira anayoishi.
Yeye amesema sio zaidi ya mara moja amekuja hapa, amekuja zaidi ya mara tano, na amekuja zaidi ya mara tano, anadai yeye amezaa na huyu mwanamke ambapo mimi simfahamu. Leo ndo anasema kwamba ndio amezaa naye. Sasa kutokana na hilo mimi nimeamua kusamehe ili kutokana na hili lililotokea ajifunze kutokana na hili lililotokea kwa sasa. Kinachoendelea sasa ni kwamba ruhusa niliyotoa kutoka moyoni mimi ni kwamba nimemsamehe ili aondoke, siku nyingine asije akarudia tena. Ni mume wangu, nimezaa naye mtoto mmoja na ninajulikana mpaka kwao. Mimi ninachoshauri ni kwamba wasikurupuke kwenda pale mwanaume anapoishi. Kama ni kukutana, waende kukutana huko, wakutane huko, wamalizane huko, lakini si sehemu ambayo mwanaume anakoishi, maana hajui anaishi na nani. Huyu mwanamke hakuniambia kwamba amezaa na huyu mwanamke, ila kuna mwanamke ninayemjua mimi kwamba amezaa naye na mara nyingi tunaongea naye na kila siku tunaonana naye. Huyo ndio peke yake ninayemjua. Anasema anaitwa Lucy, anatokea Ngaramtoni.
Kwa majina naitwa Abdalla Idi Ali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Matejo B kata ya Sakina. Ndio tumepata taharuki katika mtaa wetu wa Matejo B. Nimepigiwa simu na mjumbe wa serikali ya mtaa kuja kwenye hii nyumba kwamba kulikuwa kuna shida. Lakini tulichogundua ni kwamba ni kweli kwamba kuna mwanamke alikuwa yupo na mwanaume wa mtu, lakini tulivyohoji ni kwamba ni mzazi mwenzake. Yaani ni mwanamke ambaye alizaa na huyu bwana. Kwa hiyo alimfuata huyu mwanaume wake. Kwa hiyo ndio imezua taharuki kwa majirani na nini, lakini kila kitu kimeenda sawa. Mwanamke hakufahamu, walikuwa na mahusiano kipindi cha nyuma. Kwa hiyo huyu mwanamke tulivyomhoji amesema kweli hakujua mwanaume kama ameoa, lakini alikuwa amekuja kufuata matumizi kwa sababu mwanaume amekuwa akimzingua mara kwa mara. Kwa hiyo amemfuata, amemwelekeza mpaka hapa. Ndo ameingia, ndo amekuja na akashangaa taharuki huko nje, watu wanapiga milango nini, kwa hiyo ndo akawa amepata taharuki kubwa. Sio sawa kwenye upande wa huyu mwanaume, kwa sababu ni kweli amekiri, ni kweli amekosea. Kwa sababu yeye alikuwa anasema leo kidogo alikuwa hajisikii vizuri kwa kwenda kazini. Huyu bwana ni dereva. Kwa hiyo akamwelekeza mpaka hapa alipofika, alipokuja hapa kwake. Ndio. Yaani hapo kuna shida pande zote, kwa sababu huyu bwana ni pia yeye ndo mwenye makosa zaidi, kwa sababu yeye amejua ana familia na amemwelekeza mwanamke mpaka huyu mwanamke wake aliozaa naye mpaka hapa alipo, mahali anapoishi na mwanamke wake huyo mwingine. Ndio. Kwa hiyo huyu mwanamke amekuja kwa kujiamini, kwa sababu amekuja kufuata matumizi kwa ajili ya usalama na wananchi walipojaa. Unajua wananchi wamepata, kila mtu amepata taarifa kwa ambavyo ameipokea. Kwa hiyo kwa usalama ni kweli mwanamke yuko ndani, tumeamua kufunga mlango kwa ajili ya usalama wa mwanamke. Mzazi mwenzake huyo aliozaa naye ndio yuko ndani, huyo wengine tumeshaondoka na tumerudishia mlango. Ni kwa ajili ya usalama, tunataka tuwatoe wananchi ili tuweze kumtoa na huyu mwanamke, kwa sababu tayari wameshaongea, wameshazungumza, wamemalizana. Tunataka tutoe wa watu hapa hapa, tumeona wananchi walipojaa. Kwa hiyo na hofu kwamba nikamtoa huyu mwanamke hapa ndani ataweza kudhurika, na sisi kama serikali ya mtaa hatutaruhusu. Labda tufanye hivi, tufanye kitu kimoja. Mimi niombe kitu kimoja, watu watoke hapo, watoke nje ya geti, ndio ninaweza nikafungua mlango. Kama waandishi wa habari mnataka kupata taarifa zaidi, mnaweza mkapata taarifa, lakini wananchi waondoke.